Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 7 ya simulizi iitwayo King Kaule, yani Mfalme Kaule. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo mtoto wa Kaule wa kumzaa kabisa aitwaye Nazari alikuwa ameshafanya tukio la kuweza kumpola mali ambazo alikuwa anaenda kuuza binti wa kufikia wa Mfalme Kaule mwenyewe. Na baadaye Nazari alionekana kwamba anaacha kazi kabisa ya uporaji kwa yule mama ambaye alikuwa anawapa hiyo ajira. Lakini alipokuwa anaondoka, mara akaja rafiki yake mwingine wa kuitwa Wetu, naye akiwa amekubali na kuamua kuacha kazi pia. Na alipoulizwa kwa nini unaacha kazi wakati mamako pia anafurahia kwa wewe kuendelea kufanya vitu kama hivyo, akamwambia naacha kwa sababu ni rafiki yangu wa kitambo sana toka utotoni, na mamako pia na mamangu wanafanya kazi pamoja mgawani. Sasa akisikia kwamba umeacha, mimi bado lazima tu nitaonekana kwamba ni mjinga tu, hivyo tutakuwa tuko pamoja kwa chochote kile tu. Aliongea Wetu kwa upole sana. Kilichoendelea basi tutakijua ndani ya sehemu hapa ya 7 ya simulizi King Kaule, yani Mfalme Kaule. Mtunzi akiwa ni Mniga Mputa, mimi director weni kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na tunaendelea na simulizi yetu nzuri kweli kweli, King Kaule. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix kwa sababu utapata mwendelezo huko, lakini kama unatumia iPhone tucheck kupitia WhatsApp 0677062012 kupata mwendelezo. Kama unatumia Android basi download application inaitwa SMX app inayopatikana Google Play Store kuweza kuburudika na simulizi nzuri na nyingine nyingi zinazopatikana huko. Tuende moja kwa moja ndani ya sehemu hii hapa ya 7 kujua nini kiliendelea. Aliongea Wetu kwa upole sana kwa kimtizama besti yake. Basi sawa, tuzetu nyumbani kwanza, alijibu Nazari huku akiwa anarudi nyumbani ambapo sio mbali kabisa. Walikuta mama yake Nazari akiwa anagombezwa na mteja kama mtoto mdogo yani. Hapo Nazari alifika bila hata kuuliza, akamtandika mtama mteja na kuanza kumshindilia ngumi kidogo hadi mama yake alipokuja kumzuia. Embu acha mwanangu, uone kwamba tutafukuza wateja na tutaishije hapa mjini, hapa kijijini, aliongea Sani kwa upole sana. Sawa mama, ila sitaki ujinga mimi kuona eti unanyosa mbele yangu mimi. Hata siku moja sitakubali swala, aliongea Nazari na kumshika make mkono na kuingia ndani. Ila mwanangu, hujui unajitengenezea uadui na watu. Sasa yule kijana ni kibaka wa mtaa, yani kienda kuchukua vijana wenzake hapa, uone kwamba itakuwa ni baraka kwako, aliongea Sani kwa kumuuliza mwanae. Usijali bana, kwanza tu nikwambie mama, mimi nimeacha kazi ya uwizi kama ambavyo ulivyokuwa umeniambia. Sasa hivi nataka tuanze maisha mapya kabisa, na hii almasi tukauze, aliongea Nazari akiwa anamuonesha mama yake almasi kama mfano yule mama. Ah, umepata wapi kitu cha thamani kama hichi wewe? Aliuliza sana. Usijali, tutaenda kuuza na kuanza maisha mapya, aliongea Nazari. Huku kwa King Kaule ambaye alikuwa katulia tu hana iliyola lile akiwa na Queen, mara alikuja Feha akiwa na vijana wake ambao ndio walipona kule wakiwa wamechoka kweli kweli. Nyie vipi, mbona mnatushtua hivyo? Aliuliza Queen kwa kwenda kumshika mwanae kwanza. Yaliyotukuta huko ni hatari sana. Yaani askari wote wamekufa na nimebaki mimi na hawa watu ambao tuliobahatika kukimbia huku wakichukua mzigo wote, aliongea Feha kwa huzuni kweli. Ila mimi nilikwambia kabisa kwamba hukutaka kunisikiliza, maana kijiji kile mimi nilipata taarifa zake kwamba kuna kikosi cha kike ni hatari sana. Yaani ndio maana nilikuwa nimekukataza sana wewe, aliongea King Kaule huku akiwa na hasira sana. Nisamee baba, ni ubishi wangu tu, ila ndo imetokea. Sasa tunafanyaje zaidi ya kwenda tu kufuatilia ili tujue ni nani kachukua mzigo wetu, aliongea Feha kwa upole sana. Sawa, mnaweza kwenda kupumzika na ambaye kaumia basi aende kwa dokta, aliongea Kaule na kunyanyuka moja kwa moja akimfuata Koi ambaye kwenye upelelezi alikuwa ni hatari sana. Nahitaji uende kijiji kile cha chifu ili ukajue nani ambaye kachukua mzigo wetu. Nenda na askari wa kutosha kabisa ili ukimjua kamata na vijana wake wote, aliongea King Kaule. Nimekuelewa King, tafanya hivyo haraka sana, alijibu Koi kwa heshima sana na kuondoka zake. Huku kwa mfalme Tani ambapo mambo sasa yalikuwa yameiva kwa maandalizi ya jana kupewa ufalme. Mwanangu, hatimaye ndoto yangu na yako inakwenda kukamilika sasa, aliongea Malkia Sawitu kwa furaha sana. Hata mimi nina furaha mama, maana nitakuwa sipingwi na mtu yoyote na hapo ndipo watakapojua mimi ni nani, aliongea Jano kwa furaha sana. Na hakikisha kwamba wale mawaziri ambao walikuwa hawakusapoti unachinja wote, maana sitaki wakuletea upinzani baadaye, aliongea Malkia Sawitu. Ulijuaje mama? Kama mimi nilikuwa na wazo hilo, sitafanya ujinga wa kuacha wale, aliongea Jano. Kwa Koi alifika kijijini pale na kuanza upelelezi wake, ila wakati huo tayari Nazali alikuwa amepata taarifa kwamba jeshi la askari wa King Kaule limetua kijijini pale. Hapo hakutaka hata kufanya ujinga, maana alitambua nini kitakachofuata. Hapo ni kukamatwa na kipigo juu. Alirudi nyumbani haraka sana na kumkuta mama yake pamoja na yule rafiki yake wakiwa wametulia. Jamani, kimenuka tayari. Hapa sasa kilichobaki ni kusepa haraka sana kabla mambo hayajaribika, aliongea Nazari kwa pupa sana. Ujue bado sijakuelewa hapo mwanangu. Unamaanisha nini sasa? Aliuliza Sani. Jeshi la King Kaule liko hapa kuwasaka ambao walimvamia mtoto wake jana na kumpola mzigo wao. Sasa mimi nilikuwepo na Wetu pia huyo, hivyo tukimbie tu na kwenda tani huko, aliongea Nazari kwa upole sana ili waelewe. Niliwahi kukwambia mwanangu, sasa matatizo haya sasa umeona? Yaani huko tunakoenda kuishi kwa nani? Japo nina ndugu ile sitaki kabisa kwenda kuomba msaada kwanza, wanajua kabisa kwamba nimekufa. Mbona unanipa majaribu sana mwanangu? Aliongea San huku machozi yakanamtoka tu. Mama, huu sio muda wa kuanza kulia tena, nini jeshi litakuja hapo mjue. Aliongea Nazari na kuingia ndani na kuchukua vitu vya muhimu tu na kutoka, kisha akamshika mamake, huku naye Wetu naye akimshika mamake. Safari ikaanza ya kutoroka kijijini pale, ambapo kwa bahati ilikuwa upande wao, maana wenyewe walikuwa wametoka tu, askari wakafika wakiongozwa na Koi ambao tayari walikuwa wameshamshika yule mama, ilikuwa imebaki wao tu akina Nazari. Mkuu, watakuwa wamekimbia hawa, kuna mtu kawapa taarifa itakuwa, aliongea askari mmoja ambaye alisachi sana mle ndani. Basi siwe tabu bana, twendeni turudi tuna huyu huyu ataenda kueleza huko huko kwa King Kaule. Aliongea Koi na kuondoka zao, ambapo ndo iliwapa unafuu akina Nazari na mama yake pamoja na Wetu, ambapo hawakuwa mbali sana, walitembea msituni tu kuelekea Tani. Baada ya siku ile kupita, sasa leo tena ndo ilikuwa siku ya jana kukabidhiwa ufalme, ambapo kama kawaida wageni walikuwa ni wengi sana, akiwepo King Kaule mwanaume wa shoka alifika na kushuhudia sherehe hizo huku akiwa na familia yake. Baba, mimi nataka kushiriki kwenye mapambano ya karate, aliongea Feha. Umeanza, utaweza wewe? Maana naona kabisa kama uwezo wako ni mdogo sana, aliongea King Kaule. Hapana, mwache akaoneshe jinsi alivyokuwa hatari sana, maana hujawahi kumuona wewe, aliongea Queen. Du, haya madam, mtu amekubali basi hakuna shida, aliongea King Kaule. Kwa Sani akiwa na mwanae Nazari. Ujue mama, sikuelewi kabisa maana unalia tu tangu tumefika kwenye ufalme huu. Tatizo nini kwani? Aliuliza Nazari. Naona muda sasa mwanangu umefika kukwambia kila kitu, ila sitaki nikuharibie mudi yako ya leo. Si umeniambia kwamba unaenda kupambana katika mashindano ya kuburudisha wageni sio? Aliongea Sani kwa upole sana. Ndio mama, tena nimepata bahati hiyo na nikishinda tu nitakuwa askari wa ufalme huu, aliongea Nazari huku akiwa na tabasamu. Sawa, na mimi mama yako nitakusapoti kwa asilimia zote kabisa, yani hata kwa kushangilia tu wewe tangulia nitakuja, aliongea Sani huku Nazari akiondoka na kumwacha mama yake bado akiwa na mawazo sana. Ngoja tu nimwambie ukweli mwanangu, walau naye akaonje malezi ya babake na maisha mazuri, alijiwazia Sani huku akiwa anajikuta na tabasamu tu kwa furaha hadi machozi yakawa yanamtoka. Kwa mfalme Tani ambapo kulinoga sana, watu wengi sana walikusanyika na kushuhudia burudani ya karate za bure kabisa na kuzidi kushangilia, ambapo Nazari naye hakuwa mbali, aliendelea kuonyesha tu ujuzi wake. Kwa hakika watu wengi walimpenda sana. Hakuchagua wa kupigana naye, na yeyote yule atakayejileta kwake awe mwanaume au mwanamke, aliendelea kupigana tu na kufanya watu wafurahi sana, pamoja na Feha ambaye naye alikuwa anatembeza dozi kali kweli kweli. King Kaule akawa anafurahi. Yaani mchujo uliendelea kufanyika hadi sasa wakapatikana mabingwa wawili tu, yani Feha na Nazar, ambao ndio walikuwa mabingwa hapo, ikitakiwa ipigwe mechi ili apatikane bingwa mmoja. Hapo ndo ilikuwa ni kimbembe sana, ambapo kila mtu alisubiri kwa hamu kweli kweli, kutokana na kwamba Feha akishinda atapeleka ushindi kwa King Kaule na Nazari akishinda atapeleka ushindi kwa Mfalme Jano ambaye anatawazwa leo hii. Hivyo kila mmoja alikuwa makini sana, ambapo pambano lilianza kwa kasi kweli kweli, kwa Feha kurusha ngumi mfululizo na mateke ya kasi sana, ambapo yalimfanya Nazari kushindwa kushambulia. Ilibidi ajilinde, ambapo alipewa teke moja takatifu la kifua na kwenda kutua mbali sana, mwisho tu kabisa maulingo, huku akisikilizia maumivu. Watu walishangilia kweli kweli yani. Akiwa pale chini ndipo alisikia sauti ya mamake ikiwa inamwambia, usikubali kupigwa kizembe mwanangu tena mbele ya baba yako, ambaye hukuwahi kumuona, leo tu ndo utamjua, halafu unapigwa. Pambana tu, usikate tamaa kama baba yako alivyofanya na ndoto yake imetimia. Aliongea Sani kwa uchungu, ambapo kutokana na kelele za watu alisikia Nazari na watu wachache sana, ambapo King Kaule mwanaume naye alisikia na kuitambua sauti ile, na mara moja tu alitazama kule ilipokuwa imetoka sauti. Hakuamini macho yake baada ya kumwona kipenzi chake Sani akiwa naye yupo tena, ndo alikuwa anaongea, na hapo hapo alimuita Koi. Nadhani umemwona Sani yule pale, hebu nenda hakikisha kama ndo yeye, alafu nikukute naye haraka sana, aliongea King Kaule, ambapo Koi aliondoka na askari akaanza kuzama kwenye kundi la watu wengi kweli kweli waliokuwa wamekuja kushangilia. Sanai alipotazama kwa King Kaule macho yaligongana. Hapo alitambua kwamba tayari King Kaule kamuona. Hapo fast sana alijichanganya kwenye watu wengi na kuondoka zake, maana hakutaka kuonana kwa sasa na King Kaule. Ulingoni hakika ilikuwa ni hatari sana, maana Nazali alivyosikia sauti ile aliamka kama mtu aliyechanganyikiwa kwa kasi ajabu kweli kweli. Alianza kurusha naye ngumi huku anaruka sarakasi za harakati za hatari kweli yani. Harudi nyuma hadi Feli shangaa, maana alijua tayari kampiga binti mwenzake, ila kumbe ndo alikuwa kachokoza moto. Maana kila akirusha ngumi anakwepa na kutandikwa pigo takatifu kabisa ambazo alisikilizia uchungu wake jinsi ambavyo zilikuwa zinauma. Kila akirusha Nazari anadaka na kutupa huku, ambapo hadi askari walikuwa wanaingia uwanjani tu kumshikilia tu Nazari na kumwambia kwamba inatosha binti, unataka kumua mwenzako. Aliongea askari mmoja, ambapo Nazari ndo kwanza moto ndo ulikuwa unapanda, ila alitulia tu baada ya rafiki yake kipenzi Wetu kuingia na kumtuliza. Tulia bwana, umeshamkalisha mtu tayari, usiwaze wala kuwa na hofu. Aliongea Wetu kwa kumpiga piga mgongoni, ambapo tayari walikuwa wamemchukua Fea ambaye alikuwa anasikia maumivu tu na kumpeleka kwa daktari huko nyuma. Mfalme Jano alikuwa anafurahi sana na kumuuliza mlinzi wake, kwani huyu binti umemtoa wapi? Maana ni hatari sana ise. Aliongea Mfalme Jano huku akiwa anacheka tu. Alikuja mwenyewe kuomba tu na yeye ashiriki, japo sikumwamini asilimia zote, ila naona ananipa mambo ambayo sio mchezo, aliongea mlinzi yule. Hakikisha kwamba unamchukua huyu binti na kumleta kwangu ili nimpatie kazi, atakuwa askari mzuri sana, aliongea Mfalme Jano huku akiwa na tabasamu na kuondoka zake huku akiwa na furaha sana. Kwa Nazari alipomaliza aliambiwa na mlinzi kesho aje ili apatiwe kazi na kwenda kwa mfalme. Hakika ilikuwa ni furaha kwake kabisa. Walirudi nyumbani na rafiki yake Wetu huku wakiwa na furaha sana na kumkuta mama yake akiwa kajinamia. Vipi tena mama, na wewe tena una mawazo badala ya kufurahi mwanao nimepata kazi na nitakuwa na nalipwa pesa nyingi tu, utaishi maisha ya raha sana, aliongea Nazari. Hujui kinachoniumiza mwanangu, ila tu nataka nikuambie kwamba kesho ukitoka kwa mfalme basi moja kwa moja nitakwambia ni wapi ukamwone babako na ni nani, aliongea Sani kwa uchungu sana. Sawa, ila huyo baba simtaki, maana mimi tangu nikiwa niko mtoto sijawahi kabisa kumuona au yeye kuja huku tulipo, atakuwa tu hanipendi tu huyo, aliongea Nazari na kuondoka zake. Wanasema usiku wa deni haukawii kucha, ndivyo ilivyotokea kwa Nazari, maana hadi kuna pambazuka hakupata hata lepe la usingizi, maana kuonana na mfalme ilikuwa sio mchezo mchezo. Alijiandaa vizuri kabisa na kuondoka huku akiwa na rafiki yake kipenzi Wetu, popote alipo basi atakuwa naye. Walifika na kuruhusiwa kuingia ndani huku ambapo moja kwa moja walipelekwa kwa mfalme, huku Wetu akiambiwa kwamba asubiri nje kidogo. Oh, binti wa jana, hakika umenifurahisha sana, aliongea mfalme baada ya kumwona Nazari. Heshima yako mfalme, aliongea Nazari kwa upole sana. Asante sana. Sasa nilikuita hapa na kuanzia leo utakuwa askari hapa, utalipwa vizuri, na kingine, kazi yako ya kwanza kabisa unatakiwa umpeleleze King Kaule. Anajadili nini na watu wake nyumba ambayo nilimpatia akae, halafu unijulishe hivyo, kavae gwanda za kazi na urudi nyumbani kuaga sasa hivi, aliongea mfalme. Asante sana mfalme, ila nilikuwa naomba kitu kimoja tu japo mwenzangu ambaye ni kama mwalimu wangu hivyo nilikuwa naomba naye apate walau kazi yoyote tu hapa, aliongea Nazari huku akipiga magoti kabisa. Usijali binti, wote mtakuwa askari tu sasa hivi, kajiandae tu na kazi niliyokuwa nimekuagiza, aliongea mfalme. Hapo Nazari akafurahi sana na kutoka nje. Naam, Nazari alifurahi sana na kutoka nje ambapo alimkuta rafiki yake kipenzi Wetu katulia tu kimya pale nje karibu kabisa na mlango. Du, mbona kama mna furaha sana vipi kwani? Aliongea Wetu na kumuuliza Nazari. Lazima nifurahi, maana tumepata kazi wote, hatimaye ndoto zetu zimetimia za kuwa na maisha mazuri ili kufanya wazazi wetu wasiteseke, aliongea Nazari. Kama sijakusikia vizuri hapo, hadi mimi unamaanisha kwamba au ni masikio yangu tutakuwa na matatizo? Aliuliza Wetu kwa akiwa na anangoja jibu. Hadi wewe mwenyewe nimekuombea, maana nilipo mimi na wewe lazima uwepo.
Aliongea Nazari huku Wetu akishindwa kabisa kujizuia na kumkumbatia rafiki yake kipenzi huku machozi ya furaha yakimtoka. Hakika wewe ni rafiki wa kweli kabisa. Nitafanya nini ili nikulipe wema wako? Aliongea Wetu kwa hisia sana. Mabinti natosha bana. Tuendeni kwenye kazi hapa. Aliongea yule mlinzi na kuwashtua, ambapo fasta walifuata mdogo mdogo hadi kwenye chumba cha nguo za askari wa kifarume. Hapo walivaa na kutoka huku kila mmoja akipendeza na nguo zile. Haya, mnaweza kwenda tu nyumbani ili mkaage na moja kwa moja mje kazini hapa, aliongea mlinzi wa yule mfalme. Hapana, kwa sasa hivi hatuendi hadi tukamilishe kwanza kazi tuliyopewa na mfalme. Tukimaliza ndo safari nyumbani itakapokuwa imeanza, aliongea Nazari. Basi sawa, ila kuweni makini maana yule mtu sio wa mchezo mchezo, aliongea mlinzi wa mfalme na kuondoka zao, huku Nazari na rafiki yake Wetu nao walienda moja kwa moja hadi kwenye nyumba aliyokuwa amepewa kukaa kwa siku mbili alizokuwa pale King Kaule, na kuanza kuchunguza ulinzi jinsi ulivyo kwa sasa na alikuwa anafanya nini King Kaule. Wakati kwa ndani King Kaule kakaa na vijana wake wakongwe Fupa na Koi walikuwa wanajadili. Sasa nitampataje Sani maana pale alikimbia, na kwa nini anikimbie kama ndo yeye au hanitaki tena? Ananiona kwamba ni msaliti nilimtelekeza, au kwa sababu kaniona kwamba na mwanamke mwingine tu? Aliongea King Kaule mfululizo sana huku akiwa kachanganyikiwa. Mimi nahisi kwamba alikuona na Queen, hivyo moyo wake ulimuma sana, maana itawezekana pale kwamba alikuja kukuona wewe, sasa anakukuta tena mwanamke mwingine, hapo ndo alipochukia sana. Aliongea Fupa kwa upole sana. Ujue na kingine kinachonishangaza ni maneno ambayo aliyaongea pale. Inaonekana kwamba yule binti aliyokuwa anapambana na Feha ni mtoto wake au kaolewa sasa hivi nini? Aliongea tena King Kaule. Usiumize sana kichwa King, maana tutafanya upelelezi tu mpaka tujue ni wapi alipokuwa, hivyo ondoa shaka kabisa kwa hilo. Aliongea Koi kwa kumfariji. Basi sawa, nadhani kila kitu kipo sawa, safari ianze ya kurudi kwetu haraka sana. Tena sasa hivi. Aliongea King Kaule na kunyanyuka. Sawa King, tumekuelewa, walijibu kwa pamoja Koi pamoja na Fupa. Kwa nje ambapo Nazari mtoto mtundu alifanikiwa kuyasikia yote yale maneno ambayo alijiuliza sana, huyu King anamtafuta mtoto wake yupi? Ila aliona hayamuhusu, hivyo alitoka tu kwa kunyata na kwenda kujificha ambako alitaka kushuhudia kila kitu kama wanaondoka kweli. Alitulia akiwa na besti yake Wetu kwenye nyumba wakiwa wamejibanza tu, na kweli haikupita muda msafara ukaanza. King Kaule akaondoka zake kurudi kwake, ambapo Nazari alipohakikisha wameondoka na rafiki yake, wakazama ndani mule ili kuona kuna nini cha muhimu ambacho walisahau. Hapo walizama ndani na kuanza kutafuta kila kona, hawakupata chochote zaidi tu. Wakati wakiwa wanatoka, Nazari aliokota bangili ambayo ilikuwa iking'aa sana, ukiwa imeandikwa Sunny Love. Hapo aliweka tu mfukoni na kutoka moja kwa moja walienda kwa mfalme kuripoti kwanza. Niambie binti, mmefanikiwa kupata nini huko? Aliuliza mfalme baada ya kuingia ndani mle. Tulichofanikiwa tu ni kumsikiliza akipanga namna gani ya kuweza kumtafuta San, sijui na mwanae, ambapo anasema kwamba aliweza kumwona akiwepo katika mashindano hapa hapa kwenye jumba la kifalme. Aliongea Nazari kwa utulivu sana. Kwanza mfalme alishtuka kusikia Nazari yupo hai, maana alijua kwamba atakuwa kafa, na utambue kwamba mfalme Jano alikuwa anampenda sana Sani kabla hajamchukia baada ya kugundua kwamba ana mimba ya Kaule. Kwa hiyo hakuna lingine ambalo waliloongea labda kuja kuvamia hapa, aliuliza tena mfalme Jano. Hapana, hawakusema zaidi ya mfalme, alijibu Nazari. Basi mnaweza kwenda tena kuendelea na majukumu mengine, aliongea mfalme na Nazari pamoja na Wetu akatoka nje na kurudi kwanza nyumbani, huku akimwacha mfalme anafikiria sana maana jinsi gani Sani alivyokuwa mzima, au mshauri mkuu mstaafu analitambua hilo. Basi moja kwa moja akatoka na kwenda kwa mshauri mkuu mstaafu. Huku nyumbani kwa Sani akiwa na mwanae Nazari ambaye alifika huku akiwa kavaa gwanda za kiaskari wa kifarume. Hapo mama vipi? Sasa maisha yanaenda kuwa matamu. Aliongea Nazari huku akiwa na furaha sana. Du, ni kweli mwanangu, hakika umependeza sana na vazi sasa. Aliongea Sani naye akiwa na tabasamu. Ndio limenipendeza. Ila na uzuri wangu pia unachangia mama. Aliongea Nazari na kumfanya Sani acheke sana. Na kweli mwanangu, we mzuri sana, utulie tu sio kuhangaika eh. Aliongea Sani. Sawa mama, nitatulia tu, ila leo nilivyopewa tu kazi niliambiwa kwamba nikampeleze King Kaule kwenye nyumba aliyokuwa amefikia, na mimi nilienda tu na Wetu. Aliongea Nazari akimtazama mama yake ambaye alishtuka waziwazi na kumfanya Nazari asite kwanza kumalizia. Kwa hiyo ulienda hukuogopa kufa maana Ana walinzi hatari sana yule. Aliongea sana kwa kumpotezea tu mwanae ambaye alimtazama jinsi alivyoshtuka. Askari mama haogopi bana. Ila mimi uliniambia kama utaniambia kitu nikirudi, haya niambie. Halafu nimeokota bangili hapa kwenye nyumba aliyokuwa anakaa King Kaule ambaye sasa hivi kaondoka. Nilishangaa kidogo kuona jina lako, ila nikasema kwamba watakuwa ni wengi tu labda wenye majina kama yako. Aliongea Nazali kwa akitoa bangili hili na kumpatia mama yake ambaye alitokwa tu na machozi. Hakutaka hata kulia waziwazi mbele ya mwanae, ila tu alishindwa kuyazuia machozi yake. Ndiyo, alishindwa kulia mbele ya mwanae na kujikaza tu ili machozi, ila akashindwa bana kuyazuia kabisa. Alianza kumtoka na kumfanya Nazali amshangae tu mama yake. Kwani mama, una tatizo gani? Mbona sikuelewi au unanificha jambo hapa? Aliuliza Nazali huku akiwa anamkazia kidogo mama yake macho. Ni kweli mwanangu, nimekuficha sana tu, ila kwa sasa hivi umekuwa hivyo, acha tu nikwambie. Aliongea sana huku akifuta machozi na kukaa vizuri. Hapo sawa mama. Yaani ndio maana mama nakupenda sana, unafanya hii yani vitu kwa wakati yani. Aliongea Nazari. Asante kama nilitambua hilo, maana sasa hivi umekuwa na ndio maana naamua kabisa kukuambia cha kwanza, tambua kwamba mimi katika ufalme wa Tani ndio ambapo nilipozaliwa. Hilo moja. Mbili, mshauri mkuu wa mfalme mstaafu ndo babangu mimi. Aliongea sana huku akimeza mate ili kuweka koromeo lake vizuri. Sasa mama, hapo ndo umenichanganya. Kama baba yako mtu mkubwa namna hii katika ufalme, kwa nini sasa tusiende na tukaishi tu maisha mazuri kwa babu? Na swali jingine, kama huku ndiko umezaliwa na mtu mkubwa, kule kwenye kijiji ulifikaje fikaje? Aliuliza Nazari. Tulia mwanangu, utaelewa tu, maana bado nakusimulia tu. Na kingine kinachonifanya nisiende kwa babangu, alinifukuza nyumbani baada ya kushika mimba yako tu, na nilifukuzwa maana yeye baba alitaka kuniozesha kwa mwanaume ambaye mimi nilikuwa simpende. Hivyo alivyoona kwamba sitaolewa tena, akanifukuza nyumbani. Hapo sasa ndio ikabidi niende kwa mama yangu mkwe ambaye alinipokea vizuri, nikaishi pale maisha haraka kabisa hadi ambapo nilipojifungua wewe. Kabla hajaendelea kuongea Nazari akadakia. Mbona hujaniambia babangu ni nani, maana naona kama vile unarukaruka tu hapa? Aliuliza Nazari. Nitakwambia mwanangu, ila tukubaliane hapa hapa, nikikwambia tu basi sasa hivi utaondoka na kwenda kumfuata akujue kama wewe ndio mtoto wake. Aliuliza sana. Hata usijali, wewe niambie tu. Unajua kabisa kwamba mwanao waga sivunji ahadi kijingajinga. Aliongea Nazari ambaye hakutaka hata simulizi, yeye anachotaka ni kumjua tu baba yake. Kwanza nikwambie tu kwamba leo umetoka kumpeleza babako ambaye ni King Kaule na ndo babako huyo. Aliongea sana huku akiwa anamtizama mwanae ambaye alitoa macho kwa mshangao kweli kweli. Kwanza nikwambie tu kwamba leo umetoka kumpeleza babako ambaye ni King Kaule na ndo babako wewe. Aliongea sana huku akimtizama mwanae ambaye alitoa macho kwa mshangao. Asa mama, naona umeanza kunitania kwenye vitu ambavyo havitaki kabisa utani. Hebu niambie bana. Aliuliza tena Nazari, maana bado alikuwa amini kabisa. Ndio nimekwambia babako ni King Kaule na ndio maana umekuta bangili kwake, hii ina jina langu na kingine kusoma ujue hata picha tu hutambui. Hebu kuja kwanza nikuletee picha alafu uniambie kwamba huyu ni nani. Aliongea sana na kunyanyuka akachukua mkoba wake ambapo alichukua picha na kumpatia mwanae. Hebu itazame picha niambie kwamba huyu ni nani na mtoto huyu hapo ni nani. Aliongea sana ambapo Nazari alitazama sana ile picha, anaona yule mwanamke kafanana copyright kabisa na yeye. Yaani ni yeye kabisa yani. Huyu hapa atakuwa bibi ambaye ni mama yako, maana tumefanana kweli yani. Aliongea Nazari. Huyo ndo bibi yako wewe sasa. Ila sio mama yangu mimi. Ni bibi yako mamake na baba yako, na huyo mtoto hapo ambaye ndo baba yako King Kaule. Hivyo hebu chukua hii hapa cheni ya dhahabu, nenda moja kwa moja hadi kwenye ufalme wa King Kaule ambapo nenda kamuoneshe cheni, atakutambua tu. Nenda sasa hivi mwanangu. Mama yako hali yangu inazidi kuwa mbaya, hivyo sitaki kabisa kufa nikiwa hujampata baba yako. Nadhani kwamba ugonjwa wangu unaujua sasa hivi umezidi sana. Aliongea Sani na kukohoa damu tu. Jamani mama, sasa wewe unaumwa alafu eti mimi ndo niondoke kweli? Aliongea kwa uchungu sana Nazari. Kwa faida yako ondoka sasa hivi ili ukajuane tena babako na uishi maisha mazuri, sitaki kabisa uteseke tena. Na kingine ukiwahi basi na mimi nitapata matibabu mapema, hivyo ondoka sasa hivi mwanangu. Aliongea sana ambapo Nazari naye bila hata kuchelewa alivua gwanda za kiaskari na kuvaa nguo zake za kawaida. Hapo fasta sana alitoka nje na kumkuta rafiki yake Wetu akiwa anamsubiri na safari kaanza. Huku kwa mfalme Jano ambaye alikuwa akapumzika na mkewe ambaye alioa sehemu nyingine tofauti na ndio maana alipewa ufalme. Naona mwanetu sasa hivi kakua sana, hivyo Hatuna haja ya kuweza kutafuta njia nzuri ili aje kuwa shujaa kama mimi babake. Aliongea Jano akiwa na mkewe ambaye walibahatika kupata mtoto wa kiume ambaye alikuwa ni mkubwa tu. Ni kweli, ila unajua mfalme ambaye amekuachia hichi kiti mbona kama vile simuelewele mimi, aliongea Malkia. Kwa nini Malkia wangu? Aliuliza mfalme Jano. Wewe ni sasa hivi alivyo au uzee, maana anakwenda huko milimani kuzunguka zunguka tu kila siku tu na kukagua wananchi wa kijiji tu kwa kijiji, si atakuja kufia njiani jamani na uzee ule, aliongea Malkia. Unachosema ni kweli kabisa, natambua kwamba sina mamlaka ya kumkataza chochote kile anachokitaka yeye, aliongea mfalme Jano. Huku kwa Nazari yeye alifika katika ufalme wa King Kaule ambako lilikuwa na ulinzi kweli kweli wa kutosha sana. Unajua mpaka hapa sijakuelewa kwa nini tumekuja huku tena, ni hatari sana. Maana Nazari nakumbuka kabisa ulimpiga binti wa ufalme huu, aliuliza Wetu huku akiwa anakumbusha kitu. Wewe usiogope, nifuate mimi tu, kwani una hofu gani? Aliuliza Nazari na kupiga hatua katika lango la kuingilia katika ufalme wa walinzi waliwahi na kumstopisha. Binti, una shida gani humu ndani labda? Aliuliza askari mmoja. Nahitaji kuonana na King Kaule, alijibu kwa kujiamini sana. Nadhani binti umechanganyikiwa. Sasa hivi King Kaule aonane na wewe, eh? Utamsaidia nini labda? Kama njia zako tu peleka huko. Hapa wanaingia watu wenye heshima zao tu bana. Wewe toka hapa. Aliongea askari yule kwa sababu Nazari alikuwa ni mbishi, alimsukuma yule askari na kutaka kuingia kibabe. Hapo alikuja askari wengine na kumzuia hapo hapo. Nazari alianzisha vurugu ya kupigana ambapo vurugu ilipamba moto kweli kweli. Ni kama bahati tu Koi alikuwa anapita tu mita hiyo hiyo, aliwahi fasta na kwenda kumshika Nazari ambapo askari walikuwa wako hoi, wengine wakipigwa tu wametandikwa. Binti, una shida gani kwani mbona vurugu tena? Aliuliza kwa upole Koi. Nimeambiwa kwamba na shida kuona King Kaule, ila wakaanza tu sijui kunisema vibaya kwamba eti wakinifukuza, aliongea Nazari. Oh, kwani una shida gani naye labda nikusaidie tu maana mimi ni mtu wake wa karibu sana kweli, aliongea Koi. Hapana, siwezi kabisa kukuambia kwa maana mama kaniambia kwamba nikamwambie mwenyewe tu, tena nifanye haraka sana, mamangu kule anaumwa, aliongea Nazari. Sawa, twende, aliongea Koi na kuingia naye ndani, huku Wetu naye akiwa katika msafara huo hadi ndani kabisa kwenye nyumba ya King Kaule. King Kaule, kuna binti anahitaji kuonana na wewe hapa, na inavyoonekana kwamba si wa ufalme huu, na akasema kama mama yake anaumwa sana na nimruhusu kuingia, aliongea Koi ambaye alimweka nje kidogo ili tu akaongea na King Kaule apate ruhusa yake. Hebu mruhusu kuingia, nimsikilize maana mimi ni king wa watu bana, aliongea King Kaule huku Koi tayari akiwa anatoka na kumkuta Nazari akiwa katulia tu kimya anasubiri. Binti yangu nifuate, ila uwe mpole maana ukianzisha tu vurugu basi umekwisha, aliongea Koi kisha wakazama ndani ambapo alimkuta King Kaule kasimama tu akiwa anawaza mambo yake. King, binti mwenyewe huyu hapa, aliongea Koi ambapo King Kaule alimtizama sana yule binti akaona kabisa sura mama yake kabisa yani, ila alitulia tu kwanza kimya. Binti, hebu mpe heshima yake King, aliongea Koi baada ya kuona Nazari anamtizama sana King Kaule ambaye naye alikuwa anamtizama. Sina muda wa kumpa salamu mtu ambaye hajali kabisa familia yake. Alituacha mimi na mamangu mpaka tunateseka sana na kufanya mamangu anaumwa sana, na bila mama kunilazimisha mimi nisingekuja hapo kwa baba ambaye hata hajui umuhimu wa familia yake, aliongea Nazari kwa uchungu sana huku machozi yakimtoka. Hapo kila mmoja ambaye alikuwepo ndani alitoa macho kwa mshangao sana, na King Kaule alipotazama vizuri shingoni kwa Nazari ndipo alipoiona cheni yake ya thamani kweli kweli, ambapo alikumbuka alimpaga Sani akiwa mjamzito na kumwambia kwamba mwanangu atakayezaliwa umpatie hii, maana hii ninayo mimi peke yangu katika ufalme huu. Hapo ndipo akajua kwamba yule alikuwa ni mwanae ambaye alikuwa anahisia naye tu, maana kila kitu kafanana mama yake. Kwanza binti, unaitwa nani? Maana unachoongea hata sielewi hapa, aliuliza kimtego mtego tu King Kaule. Naitwa Nazari, na mamangu wakati naondoka kwenye ufalme wa Tani leo kanipatia cheni hapa, akasema kwamba nije nikuoneshe na utanitambua. Mamangu anaitwa Sani, aliongea Nazari huku akiwa kakaza macho hatari. Du, ina maana wewe ndio mwanangu niliokuwa nakutafuta, aliongea King Kaule na kwenda kumkumbatia Nazari ambaye alianza kulia kwa akimpiga piga tu King Kaule kwa kumraumu sana yani. Kwa nini we baba umetuacha tunateseka tu na kufanya niwe mwizi tu mimi wakati wewe hapa una maisha mazuri? Kwa nini unafanya mamangu ana hali mbaya mpaka sasa hivi sijui kama tutamkuta mzima kutokana na kwamba anaumwa sana, anakoa damu tu yote kwa sababu ya moto. Aliongea mengi sana Nazari huku akiwa anampiga piga babake, ambapo Wakina Koi walitaka kumzuia maana yule alikuwa ni King. Anapigwa tu vile, ila King mwenyewe akawazuia. Mwacheni. Atakapolizika ataniacha tu, maana ni kweli kabisa nimeshindwa kuwalinda hadi mamangu akafa kabisa. Aliongea naye kwa uchungu kweli kweli King Kaule. Hapo kila mmoja aliingiwa na simanzi. Baada ya muda kidogo alitulia Nazali, ambapo King Kaule alijiandaa na safari kaanza kwenda Tan kwenda kumwangalia Sani kipenzi chake. Huku Sani ambaye alikuwa amejikunyata kinyonge sana akiwa anasaidiwa na rafiki yake tu kipenzi ambaye ndo walikimbia wote kule kijijini ambaye ni mamake na wetu. Usijali utapona tu mama. Maana nina uhakika kwamba Nazari atakuletea dokta, maana sikapata kazi kabisa kwenye jumba la ufalme bana. Aliongea mama wetu kwa akiwa na mkandakanda. Ndio. Anafanya kazi ila kwa sasa hivi nimemtuma tu kwa babake kule. Sijui kama atafanikiwa. Aliongea Sani kwa tabu kweli kweli. Jipe moyo tu bana. Mimi namuamini kabisa kwa Ali hawezi kabisa kuacha mwanao, maana alikuwa anakubali kuwa kibaka tu au mabanditi tu wa msituni ili tu kuwateka watu kwa sababu yako, na leo hii akuache kweli hapa. Najua tu kwamba yuko anakuja tu. Aliongea mama wetu. Kwa mfalme Jano akiwa na walinzi wake. Vipi yule binti yuko wapi? Maana nataka nimtume akachome store ya silaha kule kwa King Kaule. Ili nikampiga vizuri kabisa. Aliongea kwa nyodo mfalme Jano. Bado hajarudi tangu aende kwa mama yake, labda tu nimfuate, aliongea mlinzi yule. Sawa. Hapo safi, maana yule binti na mwenzake wanaonekana kwamba ni wajanja sana. Hivyo itakuwa ni rahisi kuchunguza na kuwasha moto. Aliongea mfalme Jano ambaye mlinzi wake alitoka na kwenda nyumbani kwa kina Nazali ambaye alikuwa anakuja na King Kaule ambaye ni baba yake. Patamu kweli kweli. Tukija huku kwenye ufalme wa King Kaule ambapo Queen alikuwa hayupo, sasa anarudi anakuta King Kaule hayupo na kila mmoja anaongea la kwake, ikabidi amuite askari mmoja. Hebu niambie King Kaule kaenda wapi na kuna nini, mbona kama vile sielewi hapa? Aliuliza Queen. King Kaule kaenda Tani kumchukua mkeo wa zamani ambaye alizaa naye na kupotea, sasa kaonekana na mwanae alikuja hapa mpaka hapa na ndo kaondoka naye hapa. Aliongea askari yule kwa heshima sana. Tena huyu mwanae wa kike au wa kiume? Aliuliza tena yule Queen. Ni wa kike, na kama nakumbuka vizuri yule aliyepambana na Fea kule Tani na akampiga ndio binti yule yule. Aliongea askari yule ambaye alimchanganya sana Queen. Unaweza kwenda tu, aliongea Queen, ambapo aliona moyo wake unawaka moto kwa wivu hatari sana. Hapa sikubali kabisa mimi kuletewa mwanamke katika ufalme wangu ambao baba yangu aliupigania. Hapana, mimi sikubali kabisa nisije kuwa mtu hapa. Aliongea Queen kama kachanganyikiwa hivi. Tukija sasa huko Tan ndo kimbembe, maana King Kaule ndo anaingia pale kwa San na mlinzi mkuu wa mfalme Jano naye anaingia pale pale, wote wanagongana macho, huku mlinzi mkuu wa mfalme Jano akitoa heshima huku akishangaa. King Kaule yeye alizama ndani, huku nje ulinzi wa kutosha, maana askari aliyokuja nao sio mchezo. Alipoingia ndani kweli alimkuta Sani kipenzi chake kalala kitandani, huku kakonda sana, uzuri wake wote ulipotea. Hapo alipiga magoti King Kaule huku machozi yakiwa yanamtoka. Kilichoendelea sehemu ya 8 itakuwa na majibu. Mpaka kufikia hapo sina la ziada katika sehemu ya 7 ya simulizi King Kaule. Tukutane katika sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Mimi director wenu mtunzi ni Mniga Mputa. Subscribe now YouTube channel Simulizi Mix kwa burudani zaidi. Tukutane katika sehemu ijayo.